Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja mbele yenu kama kawaida yangu kutoa elimu na kutoa madini ya nguvu ili watu wapate kunufaika na kustafidi katika elimu hii ya dini yetu ya Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na majirani zao. Majirani wamekuwa wabaya sana, sio wote, lakini baadhi yao, wengi wao, sio baadhi, ni wabaya. Ndio maana Allah akasema, walakinna akthara nnasi la yashkurun, wengi katika watu hawashukuru, hawana shukurani. Kwa ni miongoni mwa watu ambao hawana shukurani katika zama hizi ni majirani, japokuwa kule Mtume akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul alkhaira au liyasmut, mtu yote atakayemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho, basi na aseme maneno ya kheri au anyamaze. Au katika hadithi nyingine Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu jarahu, mtu yoyote atakayemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho, basi na amkirimu jirani yake. Lakini majirani wale wanakirimika, kimpelekea futari anakusengenya, kimpelekea hichi anakusema vibaya, majungu juu ya majungu. Haya yote Mtume Muhammad tayari ameshaeleza. Kwa ukiwa unafanyia ubaya na jirani yako, iwe ni mchawi, iwe ni mwanga au ni hasidi au hapendelei mema kwako wewe, na wewe unataka Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na vitimi vya jirani huyo, basi soma dua hii inshallah. Isome dua hii mara moja tu, ukizidisha ni bora zaidi. Utaisoma wakati wowote utakaojisikia, mara moja tu, ukizidisha ni bora zaidi. Isome wakati wote utakaojisikia. Dua inasema hivi: Allahumma tasrifu anni sharra al-ashrar wa kaidi al-jirani wa qasama al-ikhwani wa sharra al-hasidina wal-haqidina wal-baghidina, sawa, wa min sharri al-insi wal-jinni innaka ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, Allahumma tasrifu anni sharra al-ashrar wa kaidi al-jirani wa qasama al-ikhwani wa sharra al-hasidina wal-haqidina wal-baghidina wa aina wa min sharri al-insi wal-jinni innaka ala kulli shay'in qadir. Tafsiri yake ni hii: Allahumma, ewe Mola wangu, tasrifu anni sharra al-ashrari, niondoshee mimi ubaya wa wale wenye kutaka shari, wa kaidi jirani, na uniondoshee vitimbi vya majirani wangu, wa qasama al-ikhwani, na uniondoshee ubaya wa ndugu zangu, wa sharri al-hasidin, lakini pia uniondoshee shari za mahasidi, walhaqidina, na shari za wale wenye chuki, walbaghidina, na shari za wale wanaonichukia niondoshee, wa ainan, na niondoshee kijicho, hasadizo, wa min sharri al-insi wal jinni, na uniondoshee na kutokana na shari za watu na uniondoshee shari za majini, shari za watu na majini. Innaka, hakika yako we Allah, ala kulli shay'in qadiri, we ni muweza wa kila kitu. Isome dua hii tu mara kwa mara wakati wote, inshallah utakingwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala na kila vitimi vya majirani, kila vitimi vya maadui, na Allah atakukinga na mahasidi na shari za watu na shari za majini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya hivyo utapata ulinzi mkubwa sana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina la ziada. Namba zangu za WhatsApp zapo, ukitaka kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zapo, ili upate madini makubwa kama haya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.